Ya kuharamishwa na mahakama. Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Tulimpata akiwa amelala chali huku kichwa chake kikiwa kimeharibiwa vibaya. Huu ni ushahidi wa kuhuzunisha unaoelezea dakika za mwisho za Vincent Ayoma, kijana wa miaka 28 na fundi wa magari mjini Kitengela, aliyepoteza maisha yake baada ya kufyatuliwa risasi na polisi Jumapili usiku. Ayoma anadaiwa kupigwa risasi kwenye jicho akiwa njiani kuelekea nyumbani kutoka kazini, huku mauaji yake yakijiri siku 6 tu baada ya kifo cha binti Cheryl Adhiambo mtaani Huruma. Tupate taarifa iliyoandaliwa na Marion Baraza na kutiwa sauti na Suleimanieri.
Ilipaswa kuwa Jumapili ya kawaida kama nyingine yoyote. Vincent Ayoma, fundi wa magari mwenye umri wa miaka 28 na tegemeo pekee la familia yake, alikuwa amekamilisha kibarua chake, lakini jua lilipokuwa likitua mji wa Kitengela, safari ya Vincent kurejea nyumbani ilikatizwa kikatili. Kwa mkewe Khadija Riami, ukimya wa usiku ulikatizwa ghafla na mlio wa simu uliogeuka kuwa mwanzo wa jinamizi, taarifa ya kuhuzunisha ambayo hakuna mjane anayestahili kuisimulia.
Pigiwa simu jana ati amepigwa risasi akitoka kazi na wafanyikazi wenzake.
Msako wa Vincent uliishia katika shamba moja. Ukweli mchungu wa kile kilichojiri ulijianika, mwili wa mpendwa wao ukiwa umetupwa, ushahidi tosha wa ukatili uliotendeka.
Amepigwa wapi? Akaniambia niende nyuma ya Bata Kitengela hapo Lenana Agrovet.
Geoffrey akanipigia simu akaniambia ndugu yangu amepigwa risasi. Sasa saa hiyo bado nasikia marisasi, ma bullets zinalia huko kwa barabara, bado zinalia, ililia mpaka saa 3.
Familia inasisitiza kuwa kifo cha Vincent si bahati mbaya. Mwanaharakati wa shirika la Vocal Africa Fred Onjiro anadai Vincent alipigwa risasi jichoni kwa makusudi na afisa wa polisi wakati wa makabiliano kati ya polisi na wafuasi wa seneta Edwin Sifuna.
He was not involved in any way in a Sifuna-led rally. And even if he had gone to the rally, what wrong did he commit that warranted police to shoot him in the eye?
Hata hivyo, viongozi wa upinzani walilaani ghasia zilizotokea Jumapili wakiutaja kama ukatili ulioidhinishwa na serikali na kutaka uwajibishwaji mara moja wa kifo cha fundi huyo wa magari.
Ni wazi kwamba idara ya polisi pengine wanapatiwa instruction kutoka kwingine, kutoka huko juu juu, na ndio wameambiwa watoroke.
Sasa familia ya Vincent imepiga kambi katika kituo cha polisi cha Kitengela kusaka nambari ya usajili wa malalamishi ya uhalifu, yani OB, hatua ya kwanza katika safari ya kusaka haki kutoka kwa mamlaka ya IPOA.
Tukiachana na hayo kwingineko, mtazamaji, viongozi wa upinzani